Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ikiwa hali bado si shwari ndani ya Simba na hii ni baada ya vigogo kadhaa kuondolewa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi wa klabu hiyo. Mwingine amemkuta hii leo, na hiyo ni baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma mbalimbali za kuihujumu klabu ya soka ya Simba. Kigogo anayeshikiliwa kwa sasa ni Hashim Mbaga ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa wanachama ndani ya klabu hiyo na mashabiki, na aliondolewa miezi michache iliyopita katika nafasi hiyo mara baada ya kujiuzulu ghafla kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa aliyehamia katika klabu ya soka ya Yanga hivi sasa. Taarifa ambazo zimethibitishwa hii leo ni kwamba kituo cha polisi Oyster Bay ni kweli kwamba Hashim Mbaga amekamatwa tangu juzi mara baada ya kushtakiwa na mabosi wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Kamanda wa polisi wa kipolisi mkoa wa Kinondoni Edward Bukombe amethibitisha jana kushikiliwa kwa Mbaga, huku akigoma kueleza kwa undani tuhuma ambazo zinamkabili kigogo huyo wa zamani ndani ya klabu ya soka ya Simba. Alieleza, ni kweli huyo mtu yani Hashim Mbaga tunaye hapa, kuna mambo tunashughulika naye, lakini kwa sasa hatuwezi kueleza chochote kwa undani kwa kuwa itakuwa ni kama kupoteza ushahidi wa uchunguzi ambao bado tunaendelea kufanya, alisema Bukombe alipozungumza na gazeti moja la michezo hapa nchini Tanzania juu ya taarifa hizo. Hata hivyo, habari kutoka ndani ya Simba zinadai kuwa Mbaga anashikiliwa kwa tuhuma za kunaswa kwa mawasiliano kwenye kompyuta yake mpakato, yani laptop, yanayodaiwa ilikuwa ni hujuma dhidi ya timu yake hiyo ya zamani iliyotoka kupoteza mechi mbili mfululizo za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenye WhatsApp web, yani kwenye kompyuta yake mpakato kupitia mtandao wa WhatsApp na ile web kwenye laptop hiyo kulikuwa na mawasiliano aliyokuwa akiyafanya ambayo sio mazuri. Mbaya zaidi ni alikuwa akiyafanya na mtu mmoja wa huko upande wa pili, na sasa naona wameamua kumkamata ili akajieleze. Hiyo ni taarifa iliyoelezwa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku akiomba asitajwe jina lake kwenye vyombo vya habari. Siku ya Oktoba 30 Hashim Mbaga alishuhudiwa ndani ya kituo hicho cha Oyster Bay katika chumba kimoja akiwa anachukuliwa maelezo na mmoja wa maafisa wa jeshi la polisi, huku baadhi ya ndugu zake nao wakihaha kumtoa kwa dhamana. Hatua ya kushikiliwa kwa Mbaga inakuja ikiwa zimepita siku chache tangu klabu hiyo kuwatimua watumishi wanne wakiwamo wawili wa idara ya habari, yani Ali Shantri ambaye ni anajulikana kwa jina maarufu la Bob Chiko na Jacob Gamali pamoja na meneja wa timu Patrick Rweyemamu sambamba na kocha wa makipa Mharami Shilton Mohamed. Ndio taarifa rasmi kutokea katika klabu ya soka ya Simba, na kama inavyofahamika uongozi wa Simba unahisi kuna hujuma mbalimbali ambazo zinaendelea katika kuhakikisha Simba haifanyi vizuri katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hatua hizi ambazo viongozi wanazichukua ni kuhakikisha kwamba wanaondoa sabotage ama hujuma zozote ambazo zinaweza kufanywa na watendaji, aidha wale ambao wako ndani ya Simba ama wale ambao hawapo ndani ya Simba, lakini wana access, wana uwezo wa kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo ndo taarifa hizi za viongozi wa Simba kujaribu kufanya kile ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba taarifa za ndani na uongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba haziwezi kuwafikia wale ambao haziwahusu, ili kuweza kuepuka hujuma mbalimbali ambazo zinaweza kufanyika. Hivi karibuni kumeibuka baadhi ya hujuma ambazo zilisemekana kuwa zinafanywa na baadhi ya watendaji, na tukashuhudia baada ya Simba kupoteza michezo miwili mfululizo, mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mchezo wa pili dhidi ya Ruvu Shooting, Simba ikaweza kuchukua hatua nzito ya kumtimua kocha wa makipa, lakini pia meneja wa timu, watu ambao wanashughulika moja kwa moja na kikosi cha Simba. Lakini pia kwenye idara ya habari kama ulivyoweza kusikia, kuna watendaji wawili ambao waliondolewa, anayejulikana kwa jina la Bob Chiko na mwenzake, kutokana na kutokuwa na usahihi kwa kile ambacho wanakifanya, lakini pia Hujuma zikitajwa na kuvujisha taarifa mbalimbali za klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far ikawa ni hivyo na sasa hivi tulisikia sakata la Hashim Mbaga, yeye mara baada ya Senzo Mazingisa kuweza kujiuzulu nafasi yake na kutimkia kwa wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, haikumchukua muda mrefu Hashim Mbaga kuweza kutimuliwa ndani ya Simba, na hiyo ni mara baada ya kusemekana kwamba bado ana mawasiliano na Senzo na anaendelea kumpatia taarifa na kuwasiliana naye kinyume na taratibu zake za kazi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uongozi wa Simba ukawa umechukua hatua hiyo ya kumvunja mkataba wake na kumuondoa mkurugenzi huyo ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa wanachama ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far baada ya kuondolewa katika nafasi yake, pengine akaona bado aendelee kufanya ile sabotage ama kuendelea kwa hujumu Simba, na akawa anaendelea kuwasiliana na viongozi wa pande pinzani ambayo inatajwa kuwa ni Yanga, na kuweza kutoa taarifa mbalimbali ambazo pengine zinaihujumu klabu ya soka ya Simba. Na hivi sasa tunavyozungumza, uongozi ukaenda mbali zaidi na kuzungumzia jambo hilo kwenye hatua za kisheria, na hatimaye akaweza kukamatwa na anahojiwa na jeshi la polisi, na pengine baadaye jeshi la polisi likikamilisha uchunguzi wake, basi wataweza kutoa taarifa rasmi juu ya kile ambacho ameshtakiwa nacho Hashim Mbaga, lakini pia ukweli kuhusiana na taarifa hizo na evidence zipi ama wamemkamata nazo Hashim Mbaga kuhusiana na sakata hilo. Lakini kama ulivyosikia kwenye taarifa hapo, kupitia mtandao wa WhatsApp ndio ambao amekuwa akiwasilisha taarifa mbalimbali, lakini pia taarifa hizo hazijathibitishwa kwamba ni taarifa gani, lakini as long as jeshi la polisi wanashughulikia taarifa hizo, basi zikikamilika watakuja na taarifa kwa umma wa Watanzania kuhusiana na sakata hili la kukamatwa kwa Hashim Mbaga, na watatupa kinaga ubaga ambacho kimeweza kujiri baina ya sakata hili. So far ni hatua stahiki tunaweza kusema kulifikisha swala hili kwenye hatua ama vyombo vinavyohusika kuliko kulihendo swala hili kwenye mihemko na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa Simba unapaswa pengine kulitizama swala hili kisheria zaidi na kuweza kuepuka mambo kama haya ambayo yanaweza kuirudisha club kwenye mambo mbalimbali ambayo sio ya kiutaratibu, lakini pia kuepuka hujuma ambazo zinaweza kusababisha wasiweze kufikia malengo yao. Kupoteza michezo miwili mfululizo pengine kumewapa wake up call na kuwapa ile simu ya kuwaamsha usingizini viongozi na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakajipanga, kwani huko mbele safari inaweza kuwa ngumu zaidi endapo watafumbia macho matukio madogo madogo kama haya ya hujuma kama zipo, ama matukio mengine ambayo yanaweza kusababisha Simba isiweze kufanya vizuri, kwani kuna michuano ya kimataifa, lakini pia kuna dabi ya Kariakoo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wajipange ili kuweza kuepusha matatizo makubwa huko mbeleni, na ndio maana hatua kama hizi zinaweza kuchukuliwa hivi sasa. Nipe komenti yako, ni muda wa wewe sasa kunipa mawazo yako. Nahisi ni sahihi kwa kiongozi huyo wa zamani wa Simba kufikishwa mahakamani? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.